Timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, washikaji wangu sehemu zote mlipo aise. Kama unaitizama hii ni DURB Radio, ni DURB Radio. Kila siku tunasema hapa ndio mpango mzima, kwa kimombo YourUltimateExperience. Kaka yenu hapa Ahmad Khalifa, niite kwa majina ya kwangu aise, hadithi zangu kizienzi unaziita heka heka za Khalif, kijana mashavu mashavu, wajua napenda kutabasam kila wakati, nisichopenda ni uzimbwega aise. Wanangu we, vuteni viti karibu mje kijiweni, kwa sababu leo udaku halua halua aise, pambajeo kabisa. Mambo hapa hivi yameweza kushika kasi tena, yani yanafana kwa sana, yanafana kwa sana kabisa, kwa sababu leo utakuwa tutazidi kufanikisha kila kitu hapa hivi ni pambajeo tu. Nina story kibao kwenye ukanda wa East Africa aise, hasa tukiingilia pale 255 pia pale 256, yani nazungumzia nchi za Tanzania na nchi za Uganda. Mengi yameweza kufanyika katika wiki iliyopita, nami hapa basi nipo kujuza tu zile ambazo zinakuwa kama mafumbo kwako, wanasema fumbo mfumbie mjinga, mwerevu hawezi kulingamua. Story ya kwanza fresh kama gani, lakini kabla tuweze kamatia pale, jua tu kwamba nina stori zake kuhusu Harmonize hapa hivi, nina daku zake kuhusu Dangote Diamond Platnumz, nina daku zake kuhusu Kajala Paula, aise mambo ya Nogi Marioo Jumanature, haswa kuhusiana na zile stori za Wasafi Festival kule Mtwara. Kaa nami, zidi subscribe pale kwenye YouTube channel yetu DURB Radio, yani DURB, na vile vile pale kwenye Facebook kurasa yetu ya Facebook pale, zidi kamatia following ya kwetu, uzidi kutupa nambari ili tuweze kupata motisha kila wakati tunaweka taarifa. Unakuwa kwanza kufanyaje kuweza kuzipokea. Isi zidi fanikisha hivyo kijana mashavu mashavu, nawe mpaka tamati. Right, story ya kwanza inakuwa ni gani? Si story za kuweza kushabikia vile. Kipindi marehemu msanii wa Bongo Haitham Kima alipoweza kuaga, hadi wakati huo hakuna msanii yote ambaye alikuwa amechukua picha yake na kuweza kuweka pale kwenye DP yake kwenye Instagram ama kwenye kurasa yoyote, lakini Harmonize akaweza kuchukua picha ile yake na kuweza kuweka pale. Hivyo wengi wakaanza kuona kwamba inaweza kuwa ni act of hypocrisy, yani kidogo hivi anajaribu kuonekana kwamba alikuwa kwa mtu anakea ama vipi, alikuwa kwa na mind ama vipi, wajua. So washikaji wanauliza kutoka mitandaoni, yani kaka anazingua ama ndo vipi? Wewe maoni yako ya kwako vipi? Kumbuka mimi nakupa tu kidogo kidogo, unakwenda ku donoa donoa pale ndani, unazidi kuingia into details, lakini mimi nakupa tu za juu juu. So unapata mtu wakati mtu kesha aga ndiye anachukua picha yake anaweka pale kwenye DP, inaonekana kulikuwa kuna umoja ama ndo basi yani kamshobokea tu, anajaribu tu kuonyesha kwamba wamoja, lakini haikuwa hata kidogo. I see ya kwangu sio hapo, bado tukiwa kwenye Harmonize. Kumbuka kuna wakati kwa kunasemekana kwamba huyu Harmonize mmoja kawa kwenye uhusiano pamoja na Kajala ambaye pia ndo mamake Paula. Na pia the same same Paula inasemekana pia kakuwaje kwenye uhusiano na Harmonize. Wajua sasa hivi kuna mshikaji katokea. Kuna mshikaji katokea upande wa 254. Mshikaji mwenyewe kajiita Athman Said. Athman Said anasema bani, mimi ni Mkenya naitwa Athman Said, nifikishieni ujumbe kwa Kajala, mwambie nampenda sana. I say Kajala ni kama kipindi kile alipokuja humu nchini, kuna mshikaji mmoja alimcheki tu fresh, akaona mtoto zigo ameweza kulibeba na shepu limeka sawa ise, akasema huyu ndo wa kwangu eti. So Athman Said naye akamind kishenzi sana Kajala. Kajala sijui atarespond vipi. Mwanaume akishapenda ashapenda, wanasema pia mwanamke akipenda pia ashapenda. So hebu tuone anakuaje, sijui ni kuchovya asali tu ama ndo basi anamaanisha. Right. Tukizidi kutembea hapo hivyo sasa, kumbuka Kajala yule mwanae anaitwa Paula. Yeah. Paula, hata kama unasema tukukome kwenye mitandao, si tukukome, tutakufuata tu, ushakuwa star, wacha tukuzungumzie. Marioo, msanii mmoja Marioo mnayemfahamu. Anasema hivi yeye na mambo na kuoa.
Sasa ni kama tumuulize Marioo utaoa lini? Aseme bado nipo nipo kwanza, lakini wakati huu ni kama amepata mtu ambaye amemkamatia. Anasema sasa hivi kuoa mimi bado sana, lakini kwa jinsi ninavyompenda yule mtoto Paula naweza nikamuoa. Inaashiria nini? Kuna mambo yanafanyika sehemu hatujui ama vipi? Hebu imagine Marioo and Paula. Kisha pale juu kumbuka kuna bingwa anaitwa Athman Said, naye pia akakimbia zigo lake Kajala. Yani kuna watu wanamvizia mama pamoja na mwanae kama vile kumvizia kuku na kifaranga. We daku daku tu. Fresh kabisa. Taarifa ambayo inakuja kufuatia ni kuhusu the boss lady anaitwa Zari Hassan, hususan upande wa 256 Uganda. Anasema baada ya kujibusti kule kwenye makalio na kutengeza shepu, sasa basi amekuja kubusti pia na twaje zile dimples. Anasema katabasamu na kweli anakosa dimples, inakuwaje? Sasa wanasema kwamba amekimbia kufanya surgery pia na kaweza weka zile dimples. Unasikia bana hiyo? Wanasema sijui ndio ishara ya urembo pamoja na komwe, mimi sijui. Baada ya kwenda kufanya surgery ya kuboost makalio, kunyofoa nyama za tumbo, kurekebisha ukubwa miguu yake, mwanamama Zari the Boss Lady ameona haitoshi, ambapo awamu hii ameenda kufanya surgery ya kuweka dimples kama anavyoonekana. I say the Boss Lady kakwenda kufanya kutafuta zile dimples. Mimi si force zangu hizi si za surgery zangu kabisa kabisa, ni zile za kuzaliwa. Mimba ya kuishoboa shoboa mambo mimi sijui. Mimi ukiita mdaku sawa maumbea fresh unavyochukulia, lakini mimi nakupa taarifa utakavyofanya nazo mimi sijui. Zidi kamatia kurasa yetu pale kwenye Facebook DURB Radio ndio mpango mzima aise. Pale kwenye YouTube tafuta DURB Radio, ni DURB Radio. Zidi kutupa subscription ya kwako, kisha unabonyeza alama ya kengele, ishara kwamba kila wakati tunaweka taarifa zetu unakuwa kwanza kuweza kuzipokea. Niite Ahmad Khalifa, kijana wa mashavu mashavu, nachopenda ni tabasamu, nisichopenda ni uzembwe guys. Salute kwa washikaji wangu wote ambao wana mind kinyama content za kwetu fresh tu. Hebu tuzidi kuendelea hapa hivi tuone pambajio zinatupa nini. Aha. Wasafi Festival fresh kabisa. Diamond Platnumz. Ilibidi Diamond kweli kule Mtwara aweze kurudia show, manake kipindi alipokuwa wana perform kulikuwa kuna hitilafu za nguvu za umeme, so ikabidi pale, yani show imeweza katika. Aise, babu kubwa star Diamond Platnumz Simba anajiita Dangote aise. Kapiga show vipi alafu umeme za katika, ikabidi arudie bonge la show. So kwa kurudia ile show ya mara ya pili kule Mtwara, inasemekana kwamba Diamond kaweza kuenda hasara za milioni 93 za Tanzania, 93 million I say. Yani hata kama ni wewe sijui utasema vipi, lakini fresh tu, yule jamaa anampunga, anaweza kahonga anavyotaka, usio wanasema ndio basi kafikia pale akaenda hasara ya milioni 93 takriban kwa kutoweza kufanikisha show yake hiyo, ambapo nguvu za umeme ziliweza katika pale Mtwara katika Wasafi Festival. Fresh tu. Na bado tukiwa pale kwenye masuala ya Wasafi Festival, kuna mshikaji mmoja anaitwa Juma Nature. Hakuna kulala, hakuna kulala hata kama hujala. Kumbuka kwamba huyu Juma Nature ni mmoja wa washikaji ambao waliweza kuiangaza miziki ya bongo kuweza kupenyeza kwenye ngazi za Afrika Mashariki na Afrika nzima. So Juma Nature alikosa kuja kufanikisha ama kuweza kuperform pale kwenye Wasafi Festival kule Mtwara, akidai kwamba hata wewe unawezaje enda kuperform kwa sababu umelipwa 500,000. Unajua 500,000 za Tanzania ni kama shilingi 25,000 kule nchini Kenya. I say so. Kuna shabiki aliweza kumuuliza Juma Nature hivi, akaweza akamwambia, Kiroboto, jana mbona siku deli Wasafi na walikutangaza vipi we? Mimi sikukuona na Wasafi walitangaza kwamba utakuwa pale. Kisha kama vile Juma Nature akamjibu, nafanyaje show kwa 500,000 mzee, si dharau?
Hivyo Juma Nature akaona kwamba hapa ni dharau, siwezi nikafanya bonge la show kwa 500,000 bro, inawezekana vipi? So mimi sijui maoni yako ni yapi, ukweli uliopo ndani yake pia sijui, maanake tu kuna wengi wa washikaji wake Juma Nature, labda nikiweza kutafutia ile anasema katika mojawapo ya majibizano kwenye comment kati ya Juma Nature na shabiki yake, alipoulizwa kwa nini ashiriki kwenye tamasha la Wasafi Festival ikiwa wenzake Chege, ona Chege, Temba waliweza kushiriki, unaelewa? So inakuwaje wenzako wameweza kushiriki, nani washikaji ambao umekuwa nao kwa muda mrefu? Akasema bro, hata ingekuwa kwa ni wewe 500,000 wewe ni kama ni dharau. So fresh tu yalishafanyika, yalishafanyika na lazima niangalie hapo, naweza kuwa na Bobo J katoa hapa maneno ya basha katika anasema hata wewe utafanyaje? Sijui unahisi vipi wewe mshikaji wangu, tupia comment hapo hivyo, utuambie wewe unaonaje, ilikuwa sawa Juma Nature kutoshiriki kwenye Wasafi Festival? Na mara mwisho lini wewe uliweza kumsikiza akitupa mikiki yake Juma Nature? Ama labda ile platform ingemfanya ni kama imemfufua tena, mimi sijui. Maana niliona tu wasanii wengi akina Huzu, wajua, wengi tu walikuwa pale hivyo na wakaweza kufanikisha masuala ya Mtwara hayo. Mimi nakupa tu fresh. Aha. Alafu bonge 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 I say, ukisikia mtu anajiita Simba, wajua Simba kanguruma, basi mpe heshima za kwake. Unajua Uswahili twasema mgala muue na haki umpe. Diamond Platnumz, Best East African Artist of the Year. Kijana huyu atisha bana hii. Katika wale ambao walikuwa wameweza kuorodheshwa pale, Diamond Platnumz mwenyewe, Zuchu kutoka Tanzania, Hewan Gebrewald kutoka Ethiopia, alafu Eddy Kenzo kutoka Uganda na Rayvanny kutoka Tanzania. Hao ndio wasanii ambao walikuwa wameorodheshwa pale, na yule ambaye aliibuka kuwa mshindi wa tuzo hizi ni Diamond Platnumz, Best East African Artist of the Year. Fresh dakudaku zangu zaniambia kwamba pale nafikia tamati. Niite kijana wa mashavu mashavu, nachopenda ni tabasamu, nisichopenda ni uzimbwega I say. Ukiniona pamba jioni jua kwamba mdaku wangu yuko pale anajaribu kupekua pekua kila sehemu mtandaoni ili tuweze kupa udaku halua halua. Umejuaje, umejuaje, umejuaje kama wewe sio mbea? I say. Zidi kutupa subscription yako pale kwenye YouTube account yetu DURB Radio, yani DURB Radio. Bonyeza alama ya kengele ili muda wote tunaweka taarifa na kuwa kwanza kuweza kuzipokea. Kisha pale kwenye Facebook DURB Radio kwenye kurasa yetu weza kutufollow, like, comment, share, alafu mwisho siku tunajengana pamoja. I say, sina mengi ya kusema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Peace out. DURB Radio ndio mpango mzima.